Nafasi ya mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Wagombea katika nafasi hii walikuwa wawili na kura zilizopigwa ni 22. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ustadh Kheri Hussein Kheri amepata kura moja na Ustadh Haji Nasor Ambar amepata kura 21. Kwa idhini iliyopewa na Katibu Mkuu ambaye ndio msimamizi mkuu wa uchaguzi BAKWATA, Ustadh Nuh Jabir Mruma, nachukua fursa hii kumtangaza Ustadh Haji Nasor Amar kuwa ndiye aliyeshinda nafasi ya ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa anayewakilisha mkoa wa Shinyanga. Amepata kura 21. Sasa hivi ni nafasi ya nne na ya mwisho ambayo ni nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa. Nafasi hii ilikuwa na mgombea mmoja na kura zilizopigwa ni 22 na hakuna kura yote ambayo imeharibika. Sheikh Ibrahim Ramadhani Isa amepata kura zote 22. Hivyo kwa idhini iliyopewa na msimamizi mkuu wa uchaguzi BAKWATA ambaye ni katibu mkuu Ustadh Nuh Jabir Mruma, nachukua fursa hii kwa matokeo haya kumtangaza rasmi mshindi wetu katika nafasi hii, mzee wetu Alhaji Ibrahim Ramadhani Isa kuwa ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga katika kipindi cha miaka 5 inayokuja kuanzia sasa. Allahu Akbar. Baada ya matangazo hayo, nichukue fursa na mimi kuwapongeza wote wale waliochaguliwa na wale ambao pia hawakuchaguliwa, kwani wanaposhindana na watu wakagombea na nafasi zikawa zenye kikomo maalum, ni lazima watakuwepo wenye kushindwa, wenye kupata kura nyingi na watu ambao watapata kura ambazo hazikutosha. Hakuna aliyeshindwa, bali wote tumeshinda, na lililo kubwa ni kushirikiana katika kujenga Uislamu katika mkoa wetu na kuhakikisha kwamba tunasimamia malengo ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania katika kila ngazi: msikiti, kata, wilaya, mkoa na makao makuu. Halmashauri Kuu ya Mkoa ndiyo engine ya maendeleo, ndiyo think tank ya baraza katika ngazi ya mkoa. Kwa hivyo wajumbe ambao mmechaguliwa, mnayo kazi kubwa ya kukaa, kufikiri na kupanga ni namna gani malengo ya Baraza Kuu la Waislamu katika ngazi ya mkoa ambayo yameainishwa katika katiba hii mtaweza kuyafikia, hatimaye baraza mkoa kwa kushirikiana na wadau wote na hasa ikiwepo rasilimali watu ambao ni Waislamu wenyewe, tunaweza kupiga hatua ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nirudishe maiki kwako ili uweze kuendelea na mkutano wako. Nikushukuru sana mheshimiwa.